Hi guys, karibuni tena kwenye darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi Mwalimu Faith. Tutakwenda kujifunza jinsi ya kubana kidoti cha kunyonga. Nafikiri ni kidoti ambacho kidogo kimekuwa ni maarufu kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna ambayo tutakwenda kukitengeneza hicho kidoti hatua kwa hatua. Hatua yetu ya kwanza, tuliosha nywele za mteja wetu, na nywele zako zinatakiwa ziwe katika hali ya unyevunyevu, zisiwe mbichi na zisiwe kavu kabisa. Kwa hiyo baada ya kuziosha kama ulivyoona, tumetumia taulo kuzisponge vizuri, tumezisponge mpaka tulivyoacha katika hali ya unyevunyevu, ndipo tutaanza sasa process yetu ya kwenda kubana hicho kidoti. Hii itakuwa ni njia nzuri kwa wale ambao walikuwa labda wanajiuliza au wangetamani kufahamu ni jinsi gani ambako kidoti hicho huwa tunakibana. Basi leo nitakwenda kuwaonyesha hatua kwa hatua. Tafadhali ungana na mimi tuwe wote pamoja. Kama ni mgeni, usisahau kubonyeza batani yako hapo chini iliyoandikwa subscribe ili kuungana na sisi, na kama ni mwenyeji usisahau pia kulike kwenye video zetu. Kama unavyoona hapo, tumekwenda kuzibana nywele zetu zote katikati tukiwa tumezinyoosha vizuri. Hakikisha nywele zako zimenyooka vizuri. Baada ya kuzibana, tulizichana kwa mafungu ili zinyooke. Unaanza kuchana za katikati, then utachukua za pembeni mpaka zikiwa zimenyooka vizuri kama unavyoona hapo, na tukabana kwa kutumia uzi. Baada ya hapo, tutatumia styling gel. Tumia styling gel ya aina yoyote ile. Sisi tumetumia Sofn'free, lakini unaweza ukatumia styling gel ya aina yoyote ambayo inaweza kugandisha nywele. Kumbuka styling gel ni ile jeli ambayo itafanya nywele yako kuwa na ukakamavu, iweze kukakamaa vizuri. Kwa baada ya hapo, tutakwenda kutumia rasta yetu. Kama unavyoona hapo, tumetumia rasta yetu namba 30. Hiyo ni long pon namba 30 kama inavyoonekana. Tutakwenda sasa kuchukua hii rasta yetu, tutaiweka hapo, tutakwenda kuishonea na uzi ili kidoti chako iwe unabana mkia wa farasi au uwe unabana hiki kidoti cha kunyonga. Ni vizuri kutumia uzi ili mteja wako atakapoenda kulala, labda atahitaji kukaa na kidoti siku mbili tatu au mpaka pale atakapokuwa amependa mwenyewe kukifumua, kisiweze kumsumbua, kwa maana ya hakiwezi kukaa upande wala hakiwezi kutoka kiurahisi. Kwa hiyo tutakwenda kushonea na nywele zake. Kile kifungu cha nywele yake tumekigawa kama tulivyogawa hizo rasta pande mbili ili kuweza uzi kuonekana vizuri. Kwa hiyo tutakwenda kuishonea. Ukishamaliza kama hivyo, utakwenda kuchukua rasta zako utazichana pamoja, na hii ni njia nzuri kwa sababu nywele zake zitakwenda kukaa chini, hazitaonekana kama hapo unavyoona. Baada ya hapo utakwenda kuchana nywele zako vizuri. Hizo rasta tutakwenda sasa kuzinyoosha vizuri. Tunakwenda kwenye zoezi letu la kuanza kutengeneza hicho kidoti chenyewe. Hakikisha utakavyokuwa unabana, kama sisi hapa unaonyesha tunavyokuwa makini, ni vizuri ukipata mtu kama hivyo akakusupport ili kisizunguke wakati unazungusha. Kwa hiyo tutakwenda kufanya hilo zoezi, utakuwa unanyonga then unazungusha. Kumbuka utakavyokuwa unanyonga, unazungusha chini, ndivyo kitakavyokuwa kinapanda. Na kama ukihitaji kidoti kiwe kirefu zaidi kwenda juu, rasta yako hutaiweka nusu kwa nusu kama tulivyoweka mara ya kwanza. Kumbuka tulivyoanza kuishonea ile rasta na uzi tuliweka nusu kwa nusu. Utaiweka yani upande mmoja utaiacha iwe ndefu zaidi, alafu kipande kidogo kama robo tu ndo utakwenda kuweka ushonee na uzi ili kiwe kirefu zaidi kwenda juu. Lakini sisi tulitaka kiwe cha kawaida, kwa rasta yetu tuliweka nusu kwa nusu. Hakitakuwa kirefu sana, kitakuwa ni cha size. Lakini kadiri utakavyokuwa unanyonga chini ndivyo kitakavyokuwa kinapanda juu. Kama inavyoonyesha video yetu hapo, jinsi inavyoendelea kunyonga. Ina maana kama tungekuwa tumefanya rasta yetu imekuwa ndefu zaidi, tungeendelea kunyonga kikapanda kikapanda kiwa kirefu zaidi. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ambayo labda unaona ulishawahi kujiuliza ni njia gani ambayo inatumika, watu wanatumia nini, hatutumii rasta nyingi zaidi. Kama hiyo hapo ilikuwa ni bunda moja tu na unanyonga hivyo kinakuwa simple. Na kidoti hiki hakihitaji kushonea, hakihitaji nini. Baada ya hapo kinakuwa kimekaa vizuri, kwa sababu ile unavyokuwa unanyonga then ndo unaiweka, inaweka uimara zaidi wa kushika na kinaweza kukaa muda mrefu. Tunachokifanya hapo hiyo process ni kwenda kutoa vile vinywele nywele ambavyo vitakuwa vimetokea pembeni. Kumbuka tumeizungusha vizuri katika ustadi mzuri, kwa hiyo ni ngumu kuweza kutoka. Kwa hiyo utabana hivyo kidoti chako, na pia unaweza ukatumia rasta nyingine zaidi ambayo unaweza ukapenda, na nimeelezea unaweza ukakifanya kirefu zaidi.
Sisi tuliweka rasta katikati ikawa nusu kwa nusu, urefu ulikuwa unalingana. Lakini ukipenda kiwe kirefu unaweza ukaweka rasta robo ndo ukaiacha upande mmoja, lakini upande mmoja ikawa nusu na robo ikawa ndefu zaidi, au ni zaidi ukaacha tu kidogo upande mmoja ikawa ndefu, ili unapokuja kuzungusha rasta yako kuzungusha iwe ndefu zaidi na kiweze kuwa kirefu kupanda juu. Kwa hiyo ndio njia rahisi ambayo unaweza ukajifunza au unaweza ukaifanya wakati wa kubana hiki kidoti cha kuzungusha. Zoezi linalofanyika hapo, tunatoa zile nywele za mbele ili kwenda kutengeneza baby hair. Tunatumia sindano kwa sababu nywele yetu ilikuwa imeshaanza kuganda, kwa tutatumia sindano kuzitoa taratibu, then tutakwenda kutumia mswaki kutengeneza zile baby hair zake za mbele. Kama mnavyoona, hilo ndio zoezi ambalo linaendelea hapo. Tutakwenda kutengeneza baby hair zetu taratibu kama hivyo zinavyoonekana hapo. Taratibu tu tutakwenda kutengeneza baby hair zetu. Tutaanza upande wa kwanza, then tutakuja upande wa pili, tutatengeneza taratibu. Pia kuna design nyingi ambazo unaweza kutengeneza baby hair, ni wewe tu vile ambavyo utakuwa umependa utengeneze kwa design ipi. Sisi leo tulichagua hivyo, mrembo wetu awe simple tu, kwa tukakwenda kutengeneza, na tunatumia ile ile styling gel ambayo tulimbania nywele zake, halafu ndio tumetumia hapa mbele. Kumbuka nimesisitiza jamani, kwa wale ambao mnapenda kutumia styling gel, ni vema zaidi ukatumia katika nywele ambayo ina hali ya unyevunyevu. Tunasema styling gel zina support vizuri sana kwenye nywele ambayo ina unyevunyevu na sio kavu kabisa. Isiwe na maji sana, lakini pia isiwe kavu kabisa. Tunasema nywele ambayo iko katika hali ya unyevunyevu, na ndio maana tulianza kuosha, then baada ya kuosha tukaenda kuzikausha, lakini tulikausha kwa kutumia taulo, tukazisponge mpaka pale tulipoona zimetengeneza hali ya unyevunyevu, ndio tukaanza kuweka styling gel yetu ili isapoti kushika vizuri na nywele yetu kuganda. Kwa kama mnavyoona hapo, zoezi linalofanyika ni kutengeneza sasa huo urembo wa mbele ili muonekano wetu ambao tulikuwa tumeuchagua ukamilike na kuwa vizuri. Yes, kama mnavyoona hapo tulikuwa tumemaliza upande wa pili na muonekano wake ukawa hivyo. Hiyo ndio final look ya mrembo wetu. I hope nitakuwa nimewaletea kitu kizuri ambacho mmepata kujifunza leo. Naomba niwa promise tumerudi tena, tumerudi upya. Sasa hivi tutakwenda na mwendelezo wa mafundisho na madarasa mbalimbali. Tulikuwa kidogo tuna matatizo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, tukawa tuko kimya kidogo, lakini tumerudi darasani na tutakuwa wote pamoja katika madarasa yetu. Napenda kuwakaribisha, karibuni sana.